Na polisi mjini Mombasa wanachunguza kisa cha mauaji kilichofanyika leo asubuhi ambapo mwanaume mwenye umri wa miaka 27 kwa jina la Tawfiq Abdalla alimiminiwa risasi alipokuwa akiondoka nyumbani. Mwanahabari wetu kutoka pwani ya Kenya, Bwana Kevin Mutai, anaripoti pia kwamba familia ya mwenda zake inataka uchunguzi ufanywe na wahalifu hao kukamatwa mara moja na kufikishwa mbele ya vyombo vya usalama.
Ilikuwa saa 12 alfajiri wakati watu watatu walipomtokea ghafla Tawfiq Abdalla akiwa nje ya nyumba yake na kumuua kwa kumpiga risasi. Tawfiq alipigwa risasi tatu kifuani na kufariki papo hapo.
Kuuawa vibaya, kupigwa risasi akiwa nje ya nyumbani kwao ni kitu ambacho kimetusikitisha sana, na hili jambo limekuwa ni tokeo la kuendelea ndani ya Mombasa hii.
Kulingana na ripoti ya polisi, alikuwa anavuja damu kutoka kifuani alikomiminiwa risasi.
Aliuliwa barabara ya Kuze pale chini karibu na pale soko ya samaki. Nikifika mimi nimemkuta yuko pale, tukawa twangoja wasaidizi wetu ni polisi, wakaja wakafanya yao.
Wenye kutekeleza unyama huo ni watu watatu waliofunika nyuso zao kutumia barakoa na kofia, kisha walitumia pikipiki kutoroka, huku wenyeji wakizitaka idara za usalama kuharakisha uchunguzi na kuwatia mbaroni waliohusika. Kwa sasa doria imeimarishwa eneo hilo, polisi wakiendelea kutafuta ushahidi.
Pasipokuwa na investigation halafu kukawa na prosecution, siku zote hizi war zitaendelea na watu watapoteza maisha yao, na itafika time hapa kila mtu ataanza kuchukua hatua kwa mikono yake.
Polisi watuambie ni kina nani. Kuna CCTVs, kuna eyewitnesses, kuna police station ambayo iko a few meters away. How can criminal gangs get into Old Town? Tuko na Central Police Station, wapite all the way waende bila kushikwa.
Mwili wake ulipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Makadara ili kufanyiwa upasuaji na kisha ukazikwa kulingana na mila na tamaduni za Kiislamu.
Mambo siku kusikitisha sana, mambo kama haya napatia ambi yake.
Kevin Mutai, NTV, Mombasa.